Subalaheli mtazamaji wa Kayuni Online TV, na leo ni siku ya 23 tangu kuanza kwa mwezi wa 5 2020. Langu jina mimi ni Mwajuma Rambo, ni kusitu tuambatane sote mwanzo hadi mwisho. Na kubwa kuliko leo tupo katika wilaya ya Ileje mkoani Songwe, tutakuangazia masuala mbalimbali, na leo tutajikita katika masuala mazima ya kilimo. Kama tunavyojua, kilimo ndio mhimili mkuu katika uzalishaji na uendeshaji wa viwanda, kama sera ya serikali ya awamu ya 5 inavyosema, viwanda ndio kiungo muhimili hasa katika kukuza na uendeleshaji wa uchumi. Tunajivunia kuwa na viwanda, tunajivunia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tutakuangazia katika kilimo cha zao la mpunga katika wilaya Ileje, na tupo katika kijiji cha Mbebe, na hapa tunapata maelezo kutoka kwa Sister Mrowe ambaye ni afisa kilimo kata Mbebe, anafafanua juu ya kilimo cha mpunga.
Bonde hili kwa kweli wakulima linawakomboa sana, kwa sababu zao la mpunga kwa upande wa kijiji chetu cha Mbebe wanaitegemea kama zao la biashara. Unakuta zao hili ndio linalowasaidia kusomesha, lakini pia hata kwa ajili ya maendeleo ya wao wenyewe binafsi majumbani. Wengine wamenunua pikipiki, hata kujenga kwa kutumia zao hili la mpunga. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mwaka huu uhamasishaji walituelewa wakulima na wameweza kuhamasika, wameongezeka kwa kweli, tofauti na miaka mingine kulima katika bonde hili. Na tumeona kama hapa mkulima alitufuata na akaomba ushauri ili aboreshe mbegu asiitumie ya mwaka jana, na tumeona utofauti ya mazao yanaonekana kwa mbegu aliyobadilisha mpya na ile iliyorudiwa. Kwa kweli mazao ni mazuri, lakini pia tumehamasisha waweze kutumia mbolea kwa kiasi, kwa sababu bonde letu lina rutuba kidogo, sio sana. Kwa hiyo wanahitaji mbolea ili waweze kurutubisha mazao yao. Wito wangu kwa wataalamu wengine wa sehemu zingine, naomba tuwe jirani na wakulima ili tuweze kuhamasisha zaidi. Lakini pia mkulima akiona faida ya zao lile na akaona soko lake, ye mwenyewe yuko tayari kukufuata hata kukusumbua ili angalau aweze kuboresha kilimo chake. Kwa hiyo nawashauri wataalamu wenzangu tuwe jirani na wakulima ili wakulima waweze kunufaika na hii kazi yao ya ukulima.
Lakini pia tunaweza kupata mawili matatu wakulima wenyewe wanaelezaje hali halisi ya zamani na sasa ikoje.
Ana Mwanja ni mkulima wa bonde la Sasenga. Kipindi kile tunalima mwanzoni tulikuwa tunalima viploti tu kidogo tu unalima basi. Lakini tulipopata elimu afu ikaja na serikali ikatusaidia mfereji, tukajenga na mbanio kule. Saizi tuna maji mengi, tunalima mpunga na tunavuna kwa wingi. Ukiweka mbolea mazao yanakuwa mengi, lakini usipoweka mbolea tunavuna kidogo, sio sawa na aliyeweka mbolea.
Sisi tulikuwa ni maskini wa kutupwa, tulikuwa na nyumba za nyasi, saizi tumepigiliwa na hivi yani tuna maisha mazuri kwa kupitia bonde hili. Pia kusomesha watoto tunategemea mradi huu.
Licha tu ya wakulima hao, kama tunavyojua penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto, lakini changamoto zote tutaenda kumsikiliza meneja wa skimu ya Sasenga.
Kwa jina naitwa Mwinula Mtwangi, ni scheme manager wa skimu hii ya umwagiliaji ya Sasenga. Na kama unavyoona kwa kweli mwaka huu kidogo tunamshukuru Mungu, wakulima wangu wamejitahidi sana, na mpaka sasa hizi kufikia hii mwaka huu bonde zima lina ukubwa wa hekta 540 ambazo ni sawa na ekari 1300. Sasa mwaka huu kidogo wamejitahidi tofauti na miaka mingine. Eka zilizolimwa mwaka huu kwa ujumla tumefikia hekta 300 ambazo ni sawa na ekari, ukizidisha pale unapata eka kama 700 na kitu. Ingawa kwa tumevuka lengo, tuna asilimia kama 70 ya eneo zima tumelilima. Na changamoto kubwa iliyopelekea watu wakashindwa kulima miaka ya nyuma hapo katikati ni kwa sababu ya miundombinu. Mimi pia kwa upande mwingine ni fundi mtaalamu wa ujenzi, kwa hiyo kuna makosa fulani ambayo yalijitokeza baada ya wakulima kutokuwa na ushirikiano wa kufanya usafi wa mfereji, ukapelekea mfereji kujaa matope ambao maji yalishindwa kufika vizuri. Kwa hiyo wakulima wakakimbilia kwenye mabonde mengine. Bonde hili limezungukwa na mabonde mengine mengi ya mpunga ambayo yana miundombinu ya kienyeji. Kwa hiyo wengi wao walikimbilia kule. Sasa baada ya kufanya jitihada tukahamasisha, tukafanya usafi, mfereji ukawa mzuri, tukawa tunafanya maintenance ya kila baada ya muda, na ndio maana yake mpaka sasa wakulima wamerudi na wanapata mpunga kama unavyoona hivi. Kwa hiyo wito tu wangu kwa wakulima na viongozi wengine wa serikali popote walipo ni kuendelea tu kuwa karibu na wakulima, kuwashauri, Lakini pia na wakulima nao kujituma pale anapoona kuna mafanikio apakazanie, na viongozi pia wa serikali waendelee kutia bidii na juhudi kwa ajili ya kuboresha vizuri miundombinu ya umwagiliaji. Na ukizingatia miundombinu huyu tuna mfereji mkuu ambao una mita kama 6,000, takriban kilomita 6, lakini mpaka sasa uliosakafiwa uliojengwa kwa mawe ni kama kilomita 4 point kama 2 hivi. Kwa hiyo tuna kilomita kama 1.8 ambayo bado haijasakafiwa. Kwa hiyo nina imani kabisa ikishakamilika hiyo hatutakuwa na uhaba tena wa maji wala hatutakuwa na matatizo ya maji, na bonde litalimwa vizuri, wakulima watahamasika kwa sababu watakuwa na uhakika wa maji. Na zao la mpunga kiuhalisia ni maji, bila maji huwezi kuvuna vizuri.
Joseph Mkude ni mkuu wa wilaya ya Ileje anaosisitiza wananchi wote kuendelea kuachana na kilimo cha mazoea na waendelee kulima kilimo cha mazao mbalimbali na kuendeleza kufuata maelekezo ya wataalamu, kwani ni mfano mzuri wa kilimo cha mpunga.
Kama ni kikundi cha wakulima, basi tujitahidi kushikamana. Hili zao lina faida sana. Na mtakumbuka wakulima, kama mnafuatilia historia ya mazao mbalimbali yakiwepo mahindi ambayo yanalimwa wilaya Ileje, lakini pia na mpunga tunaanza kulima au tumeanza kulima sehemu mbalimbali. Zao la mpunga na linapelekea kuwa na mchele. Zao hili halipungui thamani, yaani bei yake inakuwa vile vile kwa muda mrefu sasa, karibu miaka mitatu minne tunakwenda zao la mpunga kilo kwetu bado inauzwa kati ya shilingi 1700 mpaka shilingi 2000. Hii ni kwa sababu kwanza limesimama pale pale, afu watu wanalitumia na uzalishaji ulikuwa mdogo. Sasa tunapoongeza uzalishaji ukawa mkubwa, tulishawahi kuanzisha kiwanda yani cha kuchakata mpunga hapa hapa kwetu, mtakumbuka Chitete. Chitete tulifungua na Mwenge kile kiwanda, yani mashine ya kukoboa hapo hapo kupata mpunga na kuusindika hapo hapo kufanya packaging. Sasa hili zao ni zuri na ni rahisi, likishatoka shambani rahisi kulifanyia packaging na tukapata thamani kubwa ya kupata fedha nyingi kutokana na kusindika kwake. Lakini bado tunaendelea kushughulikia zao la mahindi ambalo kwa kweli nao kwa kiasi kikubwa kwa muda mrefu tulikuwa tumekosa soko kiasi kwamba thamani yake ilikuwa chini, lakini tumewasiliana na vyombo mbalimbali hasa serikali kuu kwa maana ya Mheshimiwa Rais alishaelekeza kwenye maeneo kama ya NFRA ili waweze kununua mazao haya kuweka ghalani ikiwezekana mahindi na kadhalika. Lakini zao hili bado kwetu hatujafikia hiyo kuweka ghalani kwa sababu ni demand, linalika, lina bei ambayo imesimama, kwa hiyo ni vizuri tukalishughulikia ipasavyo. Kwa hiyo nawashukuru sana wakulima. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru, tangu mwanzo tumekuwa wote, wataalamu wakina Mloe, Mwinula na mwingine wa umwagiliaji. Basi tuendelee na bidii hiyo, tusaidie sana kuhamasisha hawa wakulima. Bado zao hili la mpunga ni geni kwao, wamezoea mahindi, lakini hili lina faida kubwa. Kwa hiyo tujikite huku tuwekeze. Serikali imetupa fedha nyingi. Kwa mara mwisho mimi nakumbuka milioni 150 ilikuja kujenga kuboresha huu mtaro. Sasa bado tuna harakati za kuboresha ili uwafikie watu wengi na watu wengi wautumie.
Tunazungumza na mhandisi wa kilimo wilaya hii ya Ileje, kama tulivyokuambia kwamba tupo hapa kwa ajili ya kukuangazia masuala mazima ya kilimo, na yeye anafafanua ni kwa namna gani wamejipanga kuboresha mradi huu wa bonde la Sasenga.
Engineer Eric Rwemamu Rugeiyamu ni mhandisi wa kilimo umwagiliaji wilaya ya Ileje. Hapa tulipo tuko katika bonde la umwagiliaji ya skimu ya Sasenga, ni moja kati ya skimu 14 zilizopo wilaya ya Ileje. Hili bonde lina banio la kisasa, lina ukubwa wa hekta 540. Kwa hekta ambazo zimelimwa msimu 2019 2020 ni hekta takribani 320. Na ukilinganisha mafanikio ya ulimaji kompea na misimu iliyopita ni kwamba hekta za ulimaji zimeongezeka. Changamoto iliyopo katika hii skimu ni kwamba inatumika katika kipindi cha mvua tu, sababu kwamba tuna mpango wa kuja kufanya survey na kujenga bwawa ili kuongeza ukubwa.
Wa kulima ili eneo na ili skimu iweze kutumika throughout the year, mwaka mzima, isitumike kipindi cha mvua tu. Na pia ukikompea na skimu zilizopo sehemu nyingine katika wilaya ya Ileje, hii ni skimu ambayo inafanya vizuri kuliko skimu nyingine zilizopo hapa. Ni skimu ya Sasenga ambayo kwa mwaka huu wakulima wamelima eneo kubwa na wamepata manufaa makubwa na mavuno tunatarajia kuwa makubwa sana.
Mtazamaji wa Kayuni Online TV, hadi kufikia hapo tumefikia tamati, hasa tuko na kuangazia masuala mazima ya kilimo, na hii ni Kayuni Online TV. Ulikuwa nami Mwajuma Rambo, asante na kwa heri.